Mafuta?
Alipakwa mafuta akaingizwa nusu finali.
Ile ngoma sisi tulikuwa tuone penati.
Wewe ni muongo wewe.
Huyu mshabiki wa Yanga, huyu mshabiki wa Yanga huyu.
Simba ilipakwa mafuta?
Kapakwa mafuta akaingizwa nusu. Ila pale ndio mwisho wao, yani finali yao ndio ile pale, ndio ameisha pale.
Sasa mzee, ikatokea wameingia fainali. Ehe, wewe unasemaje?
Hiyo ikatokea, ila kutokea kwake hakuna kitu pale.
Sasa ndo wanaingia kwa mfano, wewe utaweka wapi sura?
Asawa wataingia, ila kuchukua kombe kulileta hapa Bongo itakuwa uongo huo.
Unaweza kabeba mzee wangu, unajua mpira huu.
Hawawezi.
Simba hii ya Mpanzu hii.
Hamna kazi. Mchezaji Mpanzu peke yake. Hakuna kazi.
Mara pona nileta Bongo. Ah, sijui Yanga mtaweka wapi sura zenu.
Itakuwa ni vizuri pia. Itakuwa ni vizuri, ila sio rahisi. Ila sio rahisi.
Sio rahisi yani.
Tulishindwa sisi wachezaji wakubwa.
Kama wakina nani?
Kama kina Faisal ilikuwa
Hivi nikuulize swali. Hivi ile Yanga ambayo iliingia fainali na Simba hii, ipi kali yani? Kipi kikosi kikali?
Yanga. Yanga peke yake. Simba mchezaji ni mmoja babu.
Nani huyo?
Ni ngoni nani ngozi ngoma si ndo nani na Mpanzu peke yake. Na Kibu mtumia miguvu hakuna kazi. Sasa kuna nini hapo? Sisi kule pale, oa pale kuna watu.
Ehe.
Ushaelewa? Ukimweka Mzize pale anamaliza, ukimweka Max pale anamaliza, Chama karudi, unaona bwana. Kuna mtoto mmoja anaitwa Dube huyu hatari, anaua kwa anacheka.
Sasa mbona mlishia nusu?
Sasa tulishanusu kipindi.
Mlishia makundi.
Sasa unaangalia tena na mtu wenyewe. Kocha ndo katuua pale.
Kocha aliwaua.
Kocha alituua. Baada ya kuingiza watu anamuingiza nani yule? Na najua ile ni nusu ambaye ya kuingia ya kumaliza kazi pale. Ndio tukeshia pale ndio jukumu letu.
Bana, sisi tunaishia hapa siku ya leo na shabiki wa Yanga anakuambia Simba hawavuki nusu, wanaishia pale pale.